The law requires specifically at Article 84 that any party that seeks to participate in an election, any party or candidate, must sign and must comply with the Electoral Code of Conduct provided or prescribed by IEBC. The DCP party has no candidate in Mbeere North, and it has not signed the Code of Conduct. So it's therefore not proper in law for any person purporting to be from the DCP party to show up in Mbeere North to campaign. It's actually illegal.
Weza kujua kwamba kuna mpango ya kupanga watu kutoka nje ya Embu County na nje ya Mbeere North ambao wataleta vurugu kesho katika mikutano ya opposition ambayo imepangwa kesho saa 8. Waliopangwa wanapangwa na kiongozi wa DCP Party Rigathi Gachagua, ambaye amewapatia nafasi ya kuleta vijana kutoka nje ya Embu wakuje hapa, na katika mikutano yao kesho ambayo itakuwa Kanyuambora, Ishiara and Kapogua Kanyama, wataweza kuleta vurugu. Nao vijana wamepatiwa t-shirts za UDA wavae, ndio wakileta vurugu isemekane ni UDA party na candidate wetu ambaye ameleta hiyo vurugu. Tumepatiana majina ya wale wanaotumika na wametoka. Kuna mobilization inafanywa Sagana and parts of Kirinyaga, kuna mobilization inafanywa Kayole, kuna mobilization ambayo inafanywa which is the other place?
Different parts of Nairobi.
Different parts of Nairobi rather, Embakasi, Kayole na pia Ruiru. Na tumepatiana majina ya waliohusishwa. Hata kuna wengine wa huku Embu pia wamehusishwa kutafuta watu wa kuleta vurugu kesho. Na tumeandika statement tukiwa na wakili wetu wa chama, wakili Kamotho, ndio tuweze kupatiana hiyo report. Hatuichukulii kwa rahisi, tunajua ni kitu ambayo inaweza tuharibia siasa huku Mbeere North kwa kuleta vurugu. Na ni vizuri niseme hivi, tumekuwa na hizi siasa for the last one month tangu IEBC ifanye nominations na watu wakapatiwa certificate waende kwa uchaguzi. And in the last 4 months, nataka kusema bila uoga, hatujapata vurugu yoyote Mbeere North hata kidogo. Kati ya wapinzani hapana. Tumekuwa na very peaceful elections in Mbeere North. Tumezunguka kila mahali, hakuna any reported case of violence in Mbeere North for the last 4 months, 4 weeks. And therefore kwamba sasa watu wengine ndio wanaingia kwa hii siasa, ndio tunaanza kusikia stories za watu wamepangwa, watu wanakuja vita, sijui wengine wamekuja kufanya nini. This is the first time we are getting it since tuanze hiyo election. So tumeichukua kwa uzito zaidi na tukasema lazima tu report ndio sheria ichukuliwe na wale wanaopanga waweze kuchukuliwa hatua.